Shukuru Mwenyezi Mungu, siku ambayo tumeisubiri kwa hamu hatimaye imefika. Leo tarehe 29 ni siku ambayo tumeisubiri kwa ajili ya kuanza. Hivi tutakuja kuniua hivi.
Eh.
Kana kabashingo. Baba. Sawa. Platinum hiyo.
Waambie wabandike nani?
Tumesubiri siku hii ya kuanza safari ya kuelekea Mafinga, na tuko hapa asubuhi ya leo kwa ajili ya wanasimba kujikusanya ama kukusanyika kwa safari yetu ya kuelekea Iringa Mafinga kwenda kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba. Niwapongeze na niwashukuru wanasimba ambao wamejitokeza kwa ajili ya safari hii. Wamekubali kuacha kila kitu chao Dar es Salaam na kusafiri na Simba yao kwenda kuhanikiza kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba. Safari itaanzia hapa na moja kwa moja mpaka Iringa. Kutoka Iringa tasimama kidogo pale kuwasalimia wanasimba wa Iringa sanjari na kuwachukua wanasimba wa Iringa kuelekea nao mpaka Mafinga kwenda kushiriki zoezi la wiki ya Simba. Tukifika Mafinga pale tutapumzika, na kesho Mwenyezi Mungu akitujalia kuamka salama, siku ya Jumamosi ndio itakuwa uzinduzi wenyewe wa wiki ya Simba. Tunategemea tukio litakuwa na mwitikio mkubwa, tunategemea tukio la kihistoria na tunategemea tukio bora kweli kweli kwa aina ya maandalizi ambayo tumeyafanya kwa sisi Simba makao makuu, kwa kushirikiana na wenzetu wa Iringa, wenzetu wa Makambako, wenzetu wa Mafinga, namna ambavyo wameliandaa tukio hili litakuwa ni tukio bora kweli kweli kuwahi kutokea.
Huu ni msafara mkubwa, pengine leo hii njiani kutakuwa na kituo chochote kusalimia wanasimba na kupitia sehemu yoyote?
Kituo cha kwanza ni chakula, lazima tusimame kula. Au nyinyi hamli waandishi?
Tunakula.
Muhimu sana, muhimu sana.
Takula sana mishikaki na nyama choma njiani huko, sababu tunakwenda kwenye furaha. Kwa hiyo lazima tusimame kula Morogoro hapo. Baada hapo kituo cha pili kitakuwa Ruaha Mbuyuni. Tasimama pale kwa ajili ya kuwasalimia wanasimba wa Ruaha Mbuyuni. Kituo cha tatu itakuwa ni Iringa mjini, na kituo cha nne cha mwisho itakuwa ni Mafinga.
Ahmed, mikoa ni mingi sana yenye vibe, pengine msukumo ni nini mpaka mkaiteua Iringa kuwa ndio ufunguzi wa Simba Day?
Hii kwanza inazunguka, itazunguka nchi nzima. Mwaka jana ilikuwa Dar es Salaam, mwaka huu Iringa. Mwakani Mungu akitujalia tukaendelea kuwa Simba kama hawajatunyoa, tutakwenda kwenye mkoa mwingine. Inaweza ikawa Lindi, ikawa Mtwara, inaweza ikawa Mbeya, ikawa Mwanza, ikawa Shinyanga, ikawa Geita, popote pale ambapo kura itaangukia. Kwa hiyo tunachoangalia ni kwamba safari hii twende wapi? Safari hii tumechagua kwenda Iringa, na maandalizi ya kwenda Iringa yameshakamilika. Kwa hiyo hili ni swala mzunguko, lakini baadaye tunataka kuliboresha hili jambo letu, watu wawe wanaomba, jamani, mwaka huu Simba Day kitaifa tunaomba ije ifanyike Mwanza. Sisi wana Simba wa Mwanza tumeshafanya maandalizi, tunaomba Simba Day ije ifanyike huku. Au wana Simba wa Mtwara, jamani, Simba Day kitaifa mwaka huu tunaomba ije ifanyike Mtwara. Sisi wana Simba wa Mtwara tunahitaji. Kwa hiyo tutakuwa tunakwenda namna hii. Lengo letu ni kwamba kila mkoa utashiriki kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba kitaifa.
Kama nakumbuka vizuri, msimu uliopita uzinduzi ulifanyika Morogoro. Lakini pia ulienda sambamba na uvaaji wa jezi mpya. Ilikuwa ni kabla tarehe 27 izinduliwe jezi mpya, pengine watu wa Mafinga wangeivaa, lakini imepelekwa mbele. Kwa hivyo mtaanza hamasa, alafu jezi ni kesho yake. Hamkuona haja pengine ya watu wa Mafinga kuvaa jezi siku hiyo ya hamasa?
Sio tu watu wa Mafinga, hata sisi watu wa Dar es Salaam tulitaka leo hii tunaondoka kwenda Mafinga tuwe tumevaa jezi zetu mpya hapa, lakini haijakuwa hivyo, imekuwa tofauti. Kwa hiyo tunakwenda kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba tukiwa na jezi za zamani, hiyo haina shida. Tukitoka Mafinga tarehe 30, tarehe 31 tunakwenda kwenye uzinduzi wa jezi.
Tarehe 1 kwenye matukio mengine ya wiki ya Simba tutakuwa ndani ya jezi mpya za Simba Sports Club. Kwa sasa wana Simba waendelee kununua, waendelee kuweka oda zao, waendelee kuchanga fedha zao. Tarehe 31 jezi zinazinduliwa. Tarehe 1 mwana Simba unaamka asubuhi ukiwa kwenye jezi yako mpya ya Simba Sports Club.
Je, ni sababu za kibiashara zilizopelekea kupelekwa mbele kwa tarehe ya uzinduzi wa jezi?
Sababu siwezi kuzidadavua, lakini iliahirishwa kutoka 27 kwenda 31 na 31 imekaribia. Leo ni tarehe 29, bado siku mbili, yani tuna kesho tu Jumamosi.
29.
Jumapili jezi zinazinduliwa na kila mtu utamuona. Yani tukiamka Jumatatu ya tarehe 1 utaiona Tanzania imeng'aa hivi. Yani ushawahi kuona nyumba yenye giza kali alafu ikawaka taa, sio umeme, ikawaka nuru, ule mwanga unavyosambaa kwenye ile nyumba, ndio Tanzania itakavyokuwa tarehe 1 ya mwezi wa 10, wa mwezi wa 9.
Okay.
Yani baada ya jezi ya Simba kuingia mjini, na Tanzania inatakata, Tanzania inang'aa, Tanzania inapendeza kwa jezi zetu. Yani utaona watu wakipita wanatembea na jezi za Simba, yani watu, yani sijui nikuelezeje, lakini utaiona Tanzania tofauti mno kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 9, watu baada ya kuvaa jezi ya Simba.
Inaonekana inaenda kutikisa soko.
Inakwenda kuwatikisa wana Simba.
Okay.
Wana Simba watakwenda kupata mshtuko mkubwa kwa aina ya jezi ambayo wataiona siku ya tarehe 31.
Semaji, tugusie kidogo hapo jana amemtambulisha Selemani Mwalimu. Ni usajili wa aina gani kwenu na kitu gani hasa kakiongeza?
Mfalme Suleiman jana tumemtambulisha rasmi kutoka Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca. Ni mchezaji wa daraja la juu sana, ni mchezaji wa kiwango kikubwa mno, ni kijana mdogo miaka 20, lakini experience na exposure aliyokuwa nayo inambeba pakubwa kweli kweli. Ni mchezaji ambaye ligi ya Tanzania anaijua, ni mchezaji ambaye mpira wa Afrika anaujua, ni mchezaji wa daraja la juu sana. Kama ni hoteli basi nyota 5. Ni mchezaji wa kaliba ya viwango vya juu kweli kweli, na haikuwa rahisi kumtoa Wydad Casablanca. Tulikuwa ni vita kubwa kweli kweli, mazungumzo ambayo yamechukua takriban miezi 4. Tupeni, tuachieni, hatutaki, tunawaachia. Leo wanakubali, kesho wanakataa, kesho kutwa wanakubali, kesho kutwa wanaacha, wanakataa. Ni kwa sababu ya ubora wa huo mchezaji. Selemani Mwalimu anakuja kuongeza jambo bora sana kwenye eneo la ushambuliaji kwa upande wa timu yetu. Hapa ninapozungumza nawe, timu yetu hivi sasa mstari wa mbele una uwezo wa kufunga magoli 100 kwenye mechi za ligi kuu ya NBC. Hapa namzungumzia Selemani Mwalimu, Mfalme Gomez, namzungumzia Jonathan Sowah, namzungumzia striker ref kuliko goli. Hawa wote kila mmoja anaweza kufunga magoli 35, 30 kwenda mbele, maana yake magoli 100 hao watatu peke yake. Hapa sijauzungumzia mstari wao wa nyuma ambao una Jean Charles Ahoua, una Neo Maema, una Eli Kibisawala Mpanzu Volcano, una Kibu Dennis, una Morris Abraham.
Bajo Pengo.
Ndugu zanguni
Eh?
wana Simba, tuombe dua Mwenyezi Mungu atupe uhai tuione Simba yetu. Nawahakikishia mwaka huu tuna timu ya hatari mno kabisa kabisa.
Kikosi kimewasili tayari Dar es Salaam na maandalizi ni kuelekea Simba Day, alafu tarehe 16 ni Ngao ya Jamii. Kuelekea Ngao ya Jamii yanazungumzwa maneno mengi hapa, mara kuna watu wanaomba mchezo usogezwe mbele, mara hivi na vile, na wapo wanaosema kabisa viongozi wa Simba wanataka, wameandika barua kwa mamlaka kuomba mchezo huu usogezwe.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.